Ya 6TV Kibabe, tunaendelea kuwapa vile vitu ambavyo nyinyi mnavitaka kutoka kwetu, na sisi tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tunakuburudisha na tunakuelimisha pia. Prank ya leo itahusu Mpemba atakuwa anakaa sehemu ambazo watu wanakuwepo na atanipigia simu kana kwamba yuko kituo cha polisi, na wale watu ambaye amekaa nao atawapa waongee na simu wajifanye wenyewe ni askari. Sasa tunataka tuone reaction ya wale watu au mtu itakuwaje, na kama hivi unavyoona hapa hivi Mpemba tayari ameshakaa, amekaa kwenye kiti garden na huyu mama atuko naye. Kwa hiyo Mpemba atanipigia simu, atajifanya amekamatwa na polisi, afu mimi nitakuwa naongea naye baadaye. Mpemba atampatia simu ili aweze kufanyaje, aweze kujifanya polisi. Sasa tuone reaction ya huyu mama inakuwaje. Endelea kuwa pamoja na sisi, subscribe, like video yetu, pia share ili uwe wa kwanza kupata video zetu, au sio bana? Utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kuenjoy.
Halo?
Halo bro.
Niambie.
Fresh, itakuwaje?
Safi tusema.
Bro, huku sio kwema.
Nini shida?
Bro, nimekamatwa, nipo kituo cha polisi hapa.
Umekamatwa?
Eh.
Umekamatwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Bro, hata utaelewa, sijui unajua mambo ya misako haya.
Umekamatwa leo kitu gani?
Shika, hebu ongee na polisi hapa. Ongea naye tupate hela ya bia hapa. Ongea naye tupate hela ya bia hapa. Msikie sasa, ongea na fanda huyo. Hebu ongea naye sasa tupate hela ya bia.
Halo.
Halo?
Halo.
Halo, habari?
Safi, habari.
Salama. Naongea na afande.
Eh.
Huyo kijana amekamatwa ana shida gani?
Tumewakamata tu, walikuwa katika mazingira kama hatukuelewa mazingira waliokuwepo.
Amekuelewa mazingira yaliyokuwepo.
Eh.
Amekamatwa muda gani? Nyie mko kituo gani? Mko kituo gani cha polisi?
Central. Ngoja kwanza nipo kwenye majukumu.
Central. Naam.
Brother, umemsikia eh?
Sasa mimi nimemsikia, yani sielewi sasa utaratibu wa zamani na kuwaje. Hebu nipe niongee na huyo afande.
Hebu ongea naye vizuri hapo.
Halo?
Halo.
Halo afande.
Abe.
Amani bana. Sasa huyo unajua bana kijana huyo bwana mdogo hauwezi ukafanya utaratibu hapo tukayamaliza basi hata mimi na wewe.
Tunamalizaje?
Yaani kwamba hapo ukafanya utaratibu basi hata kuweza kumtoa alafu tukakutana mimi na wewe tutajua tunamaliza vipi. Tunajua vijana pia.
Ngoja niongee na wenzangu alafu tutakupigia.
Ah, sawa.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo bro, tunafanyaje sasa?
Nimeshaongea na afande hapo, ameniambia kwamba anaongea na wenzake, wewe tulia alafu watanipigia simu.
Basi sawa brother, mfanya hivyo brother, huku nateseka ukujue.
Ah, sawa. Wewe ngoja wewe mwambie afande watu maliza nini wanipigie simu. Nimeshaongea naye.
Haya sawa bro.
Ah, poa.
Halo bro.
Niambie mdogo wangu vipi?
Fresh, inakuwaje?
Kama kaa wapi huko sasa hivi sijakuona dukani?
Kama kawa. Da. Bro, majanga bro, niko kituo cha polisi hapa.
Kituo cha polisi? Kituo cha polisi kuna nini sasa?
Bro, si unajua mambo ya misako bro, nimekamatwa.
Umekamatwa? Ulikuwa unafanya nini na umekamatwa mazingira gani?
Bro, acha tu. Hebu ongea na huyo askari mara moja. Bro, hebu ongea naye nipate hela ya bia.
Halo?
Oh, vipi? Kwema?
Halo?
Ah, tumemkamata mzuaji.
Halo?
Eh?
Halo?
Ah, tumemkamata mzuaji.
Halo? Mmemkamata mzururaji?
Mm.
Naongea na afande nani? Halo?
Halo?
Naongea na afande nani na mmemkamata mmemweka kituo gani?
Central.
Eh?
Central.
Central Police hapo?
Eh.
Wewe ni askari gani? Samahani brother, kwa sababu naongea hapo au vijana au na nini, wewe mimi ni kijana wangu na sijamuona muda ndo nimepata hizi taarifa.
Bro, sikia sasa bro, hapa amesimama mpaka 50,000 tunatoka.
Naomba niongee kwanza na huyo afande.
Ongea naye.
Naomba niongee naye kwanza basi.
Amesema hawezi kuongea bila hela brother. Sasa brother mi
Umesikia? Naomba niongee naye nimalizane naye kama hiyo pesa mimi nitafanyaje, nitamtumia sasa hiyo hela naituma wapi?
We brother wewe fanya hivyo mi brother mbo brother kuna kunguni kishenzi yani.
Sasa sikia nikwambie, naomba niongee na huyo afande basi, nipatie naomba, hebu muombe kwanza niongee naye pia amalize.
Hivyo malizana naye. Malizana naye nipate hela niko nenge kinoma.
Halo afande.
Unatoa hela saa ngapi?
Afande.
Eh.
Samahani bwana, nilikuwa naomba tuongee bwana kindugu bwana, wewe unajua kijana wetu, huyo ni kijana wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuyamalize hapo, nitengenezee mazingira kama unaweza kumtoa, alafu mimi na wewe tukajua tunafanya vipi, tunamaliza vipi. Mimi nitawapoza hata kidogo.
Poa.
Sawa.
Haya.
Kwa hiyo unafanyaje sasa hapo yani ili
Unamtumia hapo sasa hivi?
eh?
Unatumia hela sasa hivi?
Hiyo na nili sawa, mimi hiyo na uwezo wa kumtumia sasa hivi. Sasa naomba unifanyie mazingira kwamba yani ya kumtoa, tujue tunakutana wapi ili niweze tukamalizana kidogo, hata tukakaa sehemu tukapata bia na nyama.
Poa, kama hivi tunampeleka juu kule magereza.
Mnampeleka magereza sasa, mnampeleka magereza kwa pesa gani? Eh?
Ushamalizana naye?
Huyo afande sasa simuelewi, anasema wanakupeleka magereza nisipofanya hivyo. Sasa
Hebu fanya hivyo brother bana. Fanya hivyo bana brother, mimi nitoke bana. Tuma mtumie 50,000 mimi nitoke.
haya poa basi nakutumia sasa hivi chapu.
Haya poa.
Ah.